Baba, asante kwa ibada hii ya baraka. Neema yako ituzunguke na nguvu zako ziwe juu yetu katika jina la Yesu. Tuendelee kubaki wima, tusome Mwanzo 18, andiko ambalo tunaisoma juma mzima. Mwanzo 18 mstari wake wa 6, tuwekee Kiswahili tusome. Mwanzo 18 mstari wake wa 6 mpaka mstari wa 8. Ile ndilo andiko tunafundisha juma mzima. Tusome katika jina la Yesu. Basi Abrahamu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga, ukande, ufanye mikate. 7. Abrahamu akapiga mbio akaenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, akaimiza kuandaa. 8 nasema nini? Akatoa siagi na maziwa. Siagi nafikiri mnajua ni asali. Siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wafalme wa Kwanza sura 18. Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wake wa 30. Tusome haraka haraka. Kisha Eliya akawaambia watu, mnikaribie mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Ndio. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila zao wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwange juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Amen. Tunaweza kaa, tupigie Yesu makofi na vigelegele. Juma mzima tumeanza somo, na hili somo tuko tunazungumzia kuhusu mambo 5 inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Na hii semaine tulikuwa tunazungumza juu ya vision. Na hii semaine tunaanza, tutakuwa tunazungumza juu ya comment matérialiser la vision. Nous avions montré la différence entre la vision, la petite et la grande vision. Namna gani unaweza kufanya maono yako itimilike. Ni programu ambayo tutaanza kuizungumzia kesho. Lakini leo kuna kitu Roho Mtakatifu ananifunua hapa, na ni revelation ambayo itatusaidia kwa kutupeleka mwa hii semaine. Unapenda kumaterialize kuleta maono yako ipate ivale mwili. Waingereza wanasema kitu kikibaki kiroho hakina heshima, lakini kikivaa mwili heshima inaonekana. Kwa hiyo ndakuonesha namna gani ile kitu itafanyika. Weka mkono wa kuume juu, sema Baba, niko hapa. Sema nami asubuhi ya leo. Nifungue masikio ya ndani na masikio ya nje katika jina la Yesu. Amen. Ndagusia leo principe ya nguvu ya changement. Tulisema juu ya vision, tukasema juu ya rencontre prophétique. Na leo tunagusa point ya tatu ambayo itakuwa ya baraka sana. Utaisikia wakati niko nazungumza.
Abraham anapata promesse iko na 75 ans. 10 ans ya retard. 15 ans ya retard. Genèse chapitre 18. Biblia inasema Mungu akamtokea Abraham. Abrahamu akainua macho akamwona Mungu. Kutoka hii siku maisha ya Abrahamu ikabadilika. Nini inatuma Abrahamu anasubiri ahadi itimilike miaka 15? Mungu anapopana ahadi, Mungu akupatie délai. Inadépendre na jinsi wewe utatembea wakati uko na ahadi ya Mungu. Mara mingi tunasema Mungu anachelewa, ahadi inachelewa. Mais la parole de Dieu déclare que la promesse de Dieu ne tarde pas. Donc ça dépend de nous. Ukisoma Mwanzo 17, aseme Abraham akatahiriwa, akapitia étape ya circoncision. Mwanzo 18, Mungu akamtokea. Manake kitu kilikuwa kinaziwia Abraham asifikie utimilifu wa ahadi, alikuwa hayapitia circoncision. Ismael anaweza zaliwa bila circoncision, haiko mtoto wa ahadi. Lakini Isaki hawezi zaliwa kwenye buchafu iko, lazima baba yake asubir circoncision. Kisha Genèse 18, Biblia inasema Mungu akamtokea Abraham. Kuko baraka unaweza pata kwa ujanja, kuna ndoa unaweza pata kwa ujanja, kuna kazi unaweza pata kwa ujanja, gisi Ismaeli alikuya, lakini juu upate Isaki, kuna ngozi lazima itoke. Circoncision Ancien Testament ilihusika na mwili kutosha ukafiri. Nouveau Testament, circoncision inahusika na moyo. Unajua mtu mwenye hayapitia circoncision anakuwaka na uchafu ndani ya ngozi, na hii kwa Israel ilikuwa saa zambi. Sasa tunapokuwa agano jipya, Mungu lazima atairi moyo, kisha ndio maandiko nasema heri wenye moyo safi. Moyo safi ni roho yenye ilishatoka mwa ile kitu kinaitwa ukafri. Kuomba ni sawa, unasubiri Isaki. Kupanda milimani ni sawa, lakini Mungu anasubiri kufanye kitu fulani, utoshe asili, utoshe ngozi, ili Isaki akuye. Bwana akamtokea Isaki, Abraham kwa njia ya kwenda Sodom na Gomora. Lakini Mungu akamwachia baraka, akamwambia usiogope, mke wako Sara atachukua mimba. Lakini angalia etape ambazo zilikuwa hapa. Haiko Mungu njo alianza ongea kwanza. Ni Abraham alimkaribisha Mungu na ni Abrahamu alianza kuongea. Kisha Mungu akasema, si nous pouvons dire que Jésus c'est la réponse. Manake Yesu hawezi kuwa réponse kwenye hakuna question. Yesu hawezi kuwa solution kwenye hakuna problème. Sasa Mungu hawezi ongea kama Abrahamu hakuongea kwanza. Mungu hawezi tenda kama Abrahamu Hakumkaribisha Mungu kwanza. Na ukisoma Biblia vizuri, Abrahamu alikuwa na problem ya kutokuzaa Isaki. Sana pokea Mungu, Abraham hakupresente problème kwa Mungu. Mais Abraham akarépondre besoin ya Mungu kwanza, ili Mungu aangalie besoin ya Abraham. Wewe peke ufikirie, wewe ni tasa uzalake miaka karibuni 100, na unajua huyu mwenye nafika kwangu haiko prophète, haiko apôtre, ni Mungu mzima anafika hapa. Nafikiri kitu ya kwanza ni kumwambia hivi, unakuya sasa na mimi naombaka miaka si ya kuonaka, sitakuacha usiponibariki. Lakini Abraham pamoja na utasa wake hakumwambia hata Mungu sema niko na shida ya kuzaa, Mungu usinipite, dair Sara iko pale, Mungu naona utusame. No, Abrahamu alijua tu kitu kimoja, sina wakati ya kumuonesha shida zangu, anazijua. Lakini mimi najua hivi wanakuya kwa miguu wako wanatembea, watakuwa na njala. Kuliko ni presenter probleme yangu, ni répondre kwanza ku besoin zao, kisha nao watahusika. Que ça soit dans une relation, mahali pote kwenye utafika, ukipenda uheshimike, usioneshake shida yako kwanza. Jifunze kwanza kuleta solution kushida yenye ilikutaniwa, ili nao wapate solution kushida yenye uko nayo. Sijui kuna mtu kwa hapa anipe amen vizuri. Que ça soit dans une fiançaille, usianze onesha mtu kama wenjo mama magumu. Besoin ya Mungu ni adoration. Mbele ya kupresenter requête zako kwa Mungu, mwabudu kwanza. Bartimée iko na problème ya kuona na anasikia ni Yesu anapita. Bartimée kwanza lalamika, ye niko hapa unajua sionake. No, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Mwa ile prière d'abord muko adoration. Bali mwambia ni Yesu wa Nazareti, yeye akasema no, nikimuita wa Nazareti ni kumdharau. Mwana wa Daudi, le fils de roi, ayez pitié de moi. Oh, mwa hivi vyote hakuna nafasi kwenye alisema unisaidie. Hakuna nafasi kwenye alisema nifungule macho. Heshima ni kujibia kwanza maswali ya wengine ili yako ijibiliwe. Nieleweke hapa hivi. David anaweza oa sasa, alishakomala. Me hatafika kwa Sauli amwambie nipatie fie wako. No, Goliathi akuye, nikimuua mtanipatia fie. Mungu akufanye supérieur kote kwenye utaenda, ukuwe na ile kitu naitwa grandeur de l'esprit ou grandeur d'esprit. Maana yake siende kuexpose ma problème zangu, naenda pana ma réponse ku problème zao, kisha nao walete réponse ku problème zangu. Nipe amen. Jehova ifanye juu yako. Nasema kote kwenye utaenda kuanzia leo, hauta presenter problème, lakini utaleta solution, kisha ile solution unaleta tena solution ku problème yako. Sema inawezekana. Ujikaze usikale mu relation yenye wewe unalomba tu, batakuchoka. Est-ce que mimi naeleweka vizuri? Sasa ikikuwa wewe ndio mwanaume tena wewe ndio mwanamke anaweka, tutakutafutia ingine kanisa. Unaona mtu mmoja aliambiaka Mungu sitakuacha usiponibariki. Mnamkumbuka? Anaitwa nani? Mungu alimfai. Si Mungu alimvunjaka. Mungu apende kitu ya ukazana. Na makanisa kuna mtu anaomba ile prière ya Jacob. Sitakuacha usiponibariki. C'est-à-dire akikubariki utafanya nini? Ça c'est trop bas. Hailombe kuimiter prière ya mtu mwenye ana connaissance. Jacob ana connaissance. Jacob anaomba, tunaona ni mtu wa madega, alishigeuza mkubwa na yuko mkubwa.
Akaoa mwanamke mwanamshinda hata kenza. Sibali mvalisha alea, msomake Biblia vizuri. Sasa probleme yake alijua iko na laana. Njoo anaambia Mungu, sitakuacha usiponibariki. Mungu akaona huki ana nibanabana, acha nivunje, hata kama tabarikiwa amealisha kuwa kilema. Na mwingine mtu mmoja aliomba Biblia mwenye kusomaka ni Yoshua. Unaona Yoshua anasema jua isimame. Or mu géographie wanasema la terre tourne autour du soleil. Bon, tellement qu'il y a une notion ya géographie, akasema jua isimame. Sasa unaonaka mkanisa unaweza kaa pembeni ya mtu mwenye yeye ndio kuna sauti ya kabambi ya kuomba, me haiwe vraiment omba. Na wewe hauiwe omba uko na muimite. Njo analalamika, niko yatima, naona anasema niko yatima. Njo anasema usiponibariki baba, sijui ndafanya nini. Baba sitakuacha kama unibariki. Tena anageuka, baba ukinibariki wewe peke njoo na yu. Nilioshasikia mtu kunaomba vile mkanisa. Anasema Roho Mtakatifu kama unipatie ndoa hii siku ni sababu mubi yako. Na kuna wakati fulani Mungu anakuonaka huko ovyo kama wewe tu njoo kuonesha mashida. Kuna wakati hata vitu avikamate, presenter adoration kwa Mungu. Presenter heshima kwa Mungu. Mtu mkubwa akishiba, ye peke anakuulizaka uko na probleme gani? Mtu mmoja aseme amen. Okay, acha nikamate mfano mwingine. Haman anataka kuua Esther na jamaa ya Esther. Esther anaorganize fête na anainvite bwana yake mwa ile fête. Na bwana yake anamwambia, omba lolote utakalo nitakupa, hata nusu ya ufalme nitakupa. Soma Biblia vizuri. Esther ya kwanza leta magumu kwanza. Alikia kwanza na chakula, bwana akisha shiba ataanza itika kila kenye bibi atasema. Na hapa njo tuko na magumu kwa maisha ya kiroho au kwa maisha ya kimwili. Namuomba Mungu, ikiwa utakuwa hauko Goma leo wala kesho, kote kwa utafika usikuwe sujet ya problème, kote kwa utafika ukuwe solution. Batu wasianze omba se asha kawia hapa kwetu anaweza enda sasa. Batu waanze regretter siku unasema unataenda parce que ulikuwa unapana ratio ya $50 kwao. Sasa ukibambia unataka voyager wanasema hapana, insécurité iko mingi, bakia hapa. Mais ukifika fasi kwenye watu wanaanza kuchoka mbele ya wakati, ile iko bahati mbaya. Nibaulize hivi, entre Mungu na Abraham, nani mwenye alikuwa na besoin ya nguvu? Tuseme wazi, entre Mungu na Abraham, nani alikuwa na besoin ya kabambi? Est-ce que Mungu alimwambia iko njala? Est-ce que Mungu anasikiaka njala? Abraham anasema no. Kama niko na neema mkiwa nyumbani kwangu, nifanye quatre choses. Ya kwanza, niwapatie mai mnawe miguu. Sasa bangali wanaendelea. Safari ngali naendelea. Kwa nini kubapresente mai banawe migulu na batakula kisha wanaenda? Kwa nini? Lakini Abrahamu anawaambia mnipatie mai. Na ukisoma Biblia aliwaikalisha chini ya mti. Manake kwenye watanawia migulu ni chini ya mti. Kwa hiyo mnipatie mai ni wanawishi migulu. La première des choses. Jambo la pili, niwaletee mkate. Jambo la tatu, niwakamatie ndama nichinje kisha mkule. Na jambo la nne, ukisoma Biblia vizuri, hamtakula tu na hamtaenda tu, lakini mimi Abrahamu nitawasindikiza. Turudie kidogo mkonesance. Ya kwanza ni wanawishe migulu juu ya nini? Mko na vumbi. Na Biblia inasema migulu yote ya mtumishi yenye iko na vumbi, ukimpokea nyumbani kwako, akiikunguta, laana inaingia kuliko baraka ingie. Sasa mbele muingie nyumbani kwako ni wanawishi. Kwa tafsiri nyingine kiroho, mtumishi mwenye hautakatishe hawezi kuwa baraka kwako. Mtumishi mwenye ukonsidere migulu yenye ukusukula haitakubarikiaka. Uponyaji wala miujiza haiko tu resultat ya foi, lakini pia ni resultat ya consideration. Hata Munganga anakutunza kama umconsidere, kupona iko impossible. Eske niko naeleweka vizuri? Njo Biblia inasema na mtawaona watumishi wangu kama watakatifu. Jambo la pili, Abrahamu anajua ima yenye niko nawapatia leo, kuna siku ndakuwa na besoin nayo. Paske kenye unakulaka kinapoteaka mumwili, kinaendea mwese. Mais kenye ulifanya juu ya Mungu, Mungu anakiweka quelque part yenye haitaishia kwako, lakini vizazi na vizazi yako vitaishi ile baraka. Akaleta mkate, kisha kunibariki, hakuchinja ng'ombe, lakini akachinja ndama. Unajua kuna tofauti ya ng'ombe na ndama. Mkiswahili kuko kuku na makinda. Makinda ni tule tumapuse, vifaranga, tule twa hivi hivi. Sasa ndama ni ng'ombe ya kitoto. Histoire de la Bible inasema ndama yenye Abrahamu alichinja ilikuwa ndama ndume. Parce que iko impossible uchinje ndama dike, unaespere que quelques jours tena itakuwa ya maana na itakuzalia. Akachinja ndama dume. Nitege masikio vizuri. Kwa nini asichinje ng'ombe ambayo inakomala na ipatie Mungu? Anachinja ndama. Nimefikiri mingi nilipokuwa ofisini. Na Biblia inasema ilikuwa ndama laini, mzuri, haina kilema. Anachinja kale kandama. Mungu ni mkubwa sana. Biblia inajua maana ya kila kitu. Inaomba ukuwe na Roho Mtakatifu tu. Baada ya kuchinja ndama, anaipiga inaivya msekonde. Mungu anakula, anashiba. Anaambia bibi yako yuko wapi? Mwakani siku kama leo mke wako atakumbatia mwana. Nifunike entre parenthèses kabla niifungule. Mnaona Elia kumlima wa Karmel. Besoin ya Elia ni nini? Ni kuita moto ishuke. Hana ingine besoin. Anasema atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Sasa fikiria, anachinja ng'ombe siko pale, anaweka makuni siko pale, kisha anafanya contraire ya moto, anamwanga mai. Oh, nyie mnasemaka dawa ya mai ya moto ni sasa wewe mwenye uko na expere moto ishuke, unaweza mwanga mai yae. Tena ukisoma Biblia haiko vere ya mai, mangungulu ya mai. Na saiko na mwanga mai. Watu wako wanasema sasa kama Elia kichwa yake haiko sawa. Ayeko naambia Mungu ashushe moto tena na mwanga mai. Ça c'est un grand principe ya changement. Inaomba ukuwe na connaissance na oreille prophétique juu uelewe message ya leo. Mwa hii semaine Mungu atamaterialize vision zako. Haiko problème. Lakini shida kama uelewe message ya leo, ça sera impossible pour toi de recevoir l'accomplissement de ta vision. Ni kitu yenye haitawezekana. Wewe unahitaji moto ishuke, unamwanga mai. Or mai ni contraire ya moto. Ndio inasimishaka moto. En réalité kama mtu anataka moto ishuke, il faut amwange petrole. Il faut amwange essence. Na ukisoma Biblia, Elia akaona no, nisimwange mai, mi peke nende nishote. Batasema peut-être nilikia na essence. Ni peke mwende mushote mai, muione ni mai, kisha muiweke kwenye madhabahu. Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Contraire ya moto ni mai. Kenye kinauwaka macho ya mtu ni matope. Tena kile kile kinauwaka macho, ndio Yesu anapagala kipofu. Kisha anamwambia wende nao na utaona. Ingekuwa vipofu ya leo ya domo angeambia Yesu kama kuna plan ya kunizarau mara pili. Mungu ni mkubwa sana. Na hapa naomba tueleweke vizuri. Kenye kinauwaka nyoka ni fimbo, Lakini tena mwa ile fimbo ya Musa mlikuwa nyoka. Mungu anafanya maadui wawili baikale fashi moja. Elia baada ya kumwanga mai anasema ijulikane kama mimi ni mtumishi wako na watu wajui kama wewe ndio Mungu wa Israeli. Vous savez, mon prière ni vizuri kupatia Mungu utukufu, mais ni vizuri tena kujipatia heshima. Unaona, sona Elia aliomba ijulikane kama wewe ndio Mungu na watu wajue kama na mimi. Sio kama inaeleweka vizuri. Mais we sasa parce que unaomba bila connaissance, unaomba maombi ya kujidharau. Nipotee Baba, uonekane. Est-ce que unafikiri ukipotea kisha unaona mtu anakufa mardi, oh balozi alimkamata? No, Mungu alijibia maombi yake. Mwingine anasimama kwa madhabahu, Baba mimi kilulu sijue sema, bubu, akili zangu kama bata. Kanisa mwa sepa kilienda prêcher, pasteur akaomba vile, sikushimamaka. Basi tuweke mtumishi wa Bwana kwa mikono ya Bwana. Baba, mtumishi wako anyamaze, wewe useme. Haleluya, mtumishi wako ajue kitu, ni wewe unajua. Akanikaribisha, nikakaribia, nikasimama na nikanyamaza. Kisha akaanza niangalie. Na mimi nikamwambia, Biblia haiseme tunyamaze, inasema fungua kinywa chako na Mungu atakujaza. Wewe uko zaidi ya malaika, malaika wa mbinguni, wewe uko zaidi yake. Koma unaweza jiita kilulu? Angalia imani yako, okovu yako haiko mlangaji ya mtu mwenye unaishi naye. Mwenye anajua imani na okovu yako ni Mungu peke yake. Usijisarau juu entourage na kuona haufai. Sema siko kilulu. Nani kona amen zaidi ya mwenzake hapa? Eske nifungule? Muko tayari tufungule? Pourquoi Abraham asipatie Mungu ng'ombe ya kukomala? Parce que Abraham iko na connaissance ya kujua Mungu anarudishaka kinyoli mupo. Hamuyafika mtafika. Hamuyafika mtafika. Mungu anarudishaka kenyoli mupa. Ya kwanza nimpatie Mungu mai nawe migulu. Parce que mimi najua taifa yangu itaendaka Misri na itakuwaka mjango, itakuwa na besoin ya mai. Na Mungu atawarudishiaka nini? Lakini nikirudia nyuma hapa, Mungu nimpatie mkate. Siku atahitaji mkate mjangwa mana. Mungu atawapatia mkate. Lakini nisimpatie Mungu ng'ombe ya kukomala, nimpatie ndama parce que sina besoin ya vieux, niko na besoin ya fils Isaki azaliwe. Nikimpatia ng'ombe ya kitoto atanipatia mtoto, haiko mwanamke, mtoto mwanaume. Kwa tafsiri nyingine, Elia anajua, sio kama niachie hii hapa au niifungule. Elia anajua niko naita moto ishuke, mais haiko moto njo besoin ya Israel. Israel iko 3 ans et demi haipataki mvula. Munimwangie mai hapa. Mungu akiona mai kwa hii madhabahu, sanda ita mvula, mvula itashuka paske apandacho mtu atakachovuna. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake hapa? Hii mai Elia alitambia Mungu, hata kama niko naita moto, mais Israel haina besoin ya nini? Il faut uone hii mai hapa. Mu principe yote ya changement kenye utapresentaka Mungu, ndio kenye Mungu atakurudishiaka. Ukipresente Mungu maisha yako, maisha ya humilité, gloire iko mbele yako. Niko na besoin ya Isaac. Isaac ni mtoto, il faut nikupatie ndama. Kama hauyapata kitu kwa Mungu, ni jua yampatia kenye uko nacho. Mimi siongee juu ya sadaka. Pale faut kichwa yako iko mali. Tu veux être grand? Patia Mungu orgueil yako. Mwambie Mungu, mimi nasaidia orgueil.
Je veux la grandeur. Mungu atakurudishia kenye ulimpatia. Juu maandiko nasema aliye na kitu ataongezewa kingine. Tu veux que ta femme t'aime. Unapenda bibi yako akupende na bibi yako ashuke. Aweze mpoze mwanamke. Mwanamke iko na nature ya rebellion. Mwanamke iko na nature ya curiosité. Mwanamke ukimwambia mimi naenda, usiangalie mwili mfuko. Maana yake unataka mwambia sasa ngoja tu nifike nje. Bon, mi vraiment sijui, acha niache ile sujet. Lakini sikia, hawezi vuna kwa mtu kenye ukupanda kwa mtu. Ukijifanya unajua surveiller mtu sana, unamwongezea strategie ya bongo mingi. Unaweza muita uko wapi? Niko kumoto. Asa, mbona moto aiskilikana pepe kanafaa kwa telefoni. Ukipanda upendo kwa mtu, unamuonesha heshima ya kweli, ye peke anaweza hata kujipiga kifua, anasema hata nikifanyia huyu mtu mabaya kichwa wangu haitakuwa sawa. Parce que façon yenye ananikamataka sina droit ya kumrudishia madhara. Unaona, wanasema Biblia aseme usimuime mtoto, me ukipika mtoto wako sana, kuko miaka atakuwa anakuambia yeye peke hautanipiga tena. Donc mwili ishafa nini? Me ukitaka redresser mtu na amour, hii kitu yenye ulifanya hapa ni makosa, tutembee hivi, tutembee hivi, tutembee hivi. Mimi nakwambia ule mtu atakuwa wa maana kwako na utasema oh, ningijoka ningipandaka douceur mbele wakati hii haingifikiaka. En plus unatukana tukana hata mwanamke mbele ya batukana tukana. Inafika niveau yenye asha kama arme yako ni kutukanana, hakuogopake tena. Anakuambia utanitukana asubuhi na magharibi utalala na itaishia pale pale. Sasa tuko na besoin Mungu tuinue, Mungu tutendee, Mungu nitoshe mwa hii maisha. Mais est-ce que wewe uko tayari kupana kenye uko nacho, juu Mungu akupatie kenye iko nacho? Uko tayari kuacha habitude fulani? Uko tayari kuabandonner caractère fulani? Uko tayari kuitika kama nikiendelea hivi ndakuwa bumbafu sana? Unajua faiblesse na kuwaka na kuentouré na ba faible, ba hypocrite, ba mendiant. Mais mwenye kuna besoin ya avenir yako, anakupenda mais hapendi faiblesse yako. Est-ce que niko naeleweka vizuri? Sasa uko na besoin nikupatia Isaac. Isaac ni mwana. Okay, Isaac iko mkundi yangu ni mwana. Na wewe Abraham, wende mkundi yako nipe ndama anayenyoroka. Nipe ndama tena dume. Katika maisha ya kubadilika kuna kitu lazima upoteze juu upate kipya. Sijui mimi naeleweka hapo. Nilienda Kisangani, naenda nazunguruka, Mungu ananiambia rudia. Naikala hapa hata 2 mois hata 3 mois. Ile kilti ya kwanza leo watu walikuwa kama ulikuwa, tulikuwa watu mpaka nje kule. Mungu aliniambia kitu gani? Mbele tuanze jenga kanisa, kutakuwa débordement yenye haina hesabu. Mais mbele hii débordement ifanyike, il faut kuchanger mentalité ya watu. Il faut kuchanger akili ya watu. Donc na ukifata hizi enseignement ya hii semaine mzuri, ni enseignement iko inagusa mbingu na inagusa kudunia. Unapaswa tu jua kama nikitaka nikuwe hivi, lazima nifanye hivi. Kuliko kukwambia oh, Mungu alishasema hiki na hiki na hiki. Munabii lazima uheshimie principe zenye Mungu alisema. Okay. Na maandiko nasema aliye mwaminifu kwa machache na kwa mengi ni mwaminifu. Okay, pale unielewe vizuri. Kwa tafsiri nyingine, mwenye anapana kitoto ya ng'ombe hata ukimlomba mtoto wake anaweza mpana. Si mnanielewa vizuri? Alipana mtoto wa nani? Wa ng'ombe ndama. Na siku alizala Isaac, Mungu akamwambia nini? Alikatala? No, alimwambia mimi hivi ya kupana watoto mimi navizoea, nilipana ya ng'ombe, hata ukinilomba wangu naye Ile siku nao ukisoma Biblia vizuri, Mungu naye ni mkubwa. Sawa, analeta Isaki. Mungu anaangalia Isaki anasema no, ngwani mrudishie mwake nilikulaka nyama. Na mimi sina besoin ya Isaki. Na mimi ndamrudishia nyama nilikulaka mwake. Na ukisoma Biblia ile siku haikukuwa kondoo ya jike. Ilikuwa kondoo ya dume. Parce que ulinipa dume, nikakupatia mtoto wa dume. Na tena kondoo ndakupatia ni ya dume. Juma ataokoa dunia, haiko kondoo ya jike, mais ni kondoo ya dume yenye semence iko ndani yake. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? La première des choses, andika mkichwa yako, ukitembea na envelope ya magumu utaishi tu magumu. Na ukitembea na envelope ya solution, kote utakuwa na solution. Sema inawezekana. Même dans un foyer, bwana wako yuko na besoin nakwambia njoo vile hii siku tuko na crise, maisha na katala. Gusa kumkandara mwambie chéri $10,000 ikusaidie. Atasema kwa lugha pale pale. 10,000 rabro saka bro seke. Oh, rakepo saka. Mwanadamu nilikwambia ye peke anageuka Mungu. Unaenda ku restaurant na fiancé yako unaambia chéri usilipe leo ndalipa. Ça c'est la grandeur. Ni fille tu mais uko naambia fiancé yako leo twende kwa ufanye shopping. Vala makapitula sa mwenye anatoka munjia ya Masisi na magari zile za kuchimba mabarabara, acha hii twende nikufanyie kazi huko. Uko na mwanamke unayako wanaume Mungu ashakubariki, hautangua hata mwanamke akulombe. Uko tu na moyen unagusa mfuko chéri $500 ikusaidie. Ye peke anakuuliza utanioa siku gani? Ukikuwa na image ya magumu na watu watakuwa na kupokea na ile sura ya magumu. Faites attention kumuita mtu wakati uko tu na problème. Fanya hangi. Ataandika jina yako kwa telefone problème. Kuko tu mwenye akikuita manake ni problème. Mais kuna wakati unaweza ita mtu juu ya kumsalimia au juu ya kupenda kumuona. Ya pili, andika pale kwenye uko naandika, hautapataka kenya wezi pana. Mungu hawezi kupatia kenya uko capable kupana. Ça c'est très profond. C'est-à-dire kila kitu kinafichikwa ndani yetu. Sasa kenye we hawezi pana, Mungu hawezi kupatia nacho. Ukipana mfupa, Mungu atakupatia Eve. Ukipana ndama, Mungu atakupatia Isaki. Na tena Mungu anapima. Ukinipa Isaki, Mungu tu, ukinipa Isaki, nitakupatia Yesu. Maana uko naangalia dunia, kupana haiko problème, lakini niveau wala dimension ya kupana. Kuko mtu anaweza kupatia 1000 francs sans problème, $10 sans problème, $100 sans problème. Mais peut-être rahisi gusa mfuko akupatie $500. Na Mungu akiona hauyakuwa na niveau ya kutosha gari yako unaipatia Mungu, hautatembeleaka gari. Mungu kama anajua hauyakuwa na niveau ya kupatia Mungu dollar, wewe konte yako ni ya mafra tu. Parce que Biblia inasema Mungu aziakiwe. Chochote apandacho mtu ndicho takachovuna. Kama uyakuwa na niveau ya kuitika madharau, donc parfois il faut kuaccepter madharau, banakusemea bongo, unasingiziwa na uko calme. Kama uyafikie ile niveau, Mungu hata kuheshimishaka. Parce que grandeur yote itakuimpose humiliation. Tu seras humilié quelque part avec des personnes venye unaona huyu mtu unamshinda kila kitu, mais anakuhumilie. Na Mungu ana comprendre, anajua kama huyu mtu bila kuitika apitie mwa hii njia ya humiliation hata inuliwaka kwa maisha yake. Kila grandeur itakuimpose kupitia madharau fulani. Kuishi mu mariage itakuimpose upoteze madroit zako fulani. Hautaishi mariage na vitabu yenye ulisomaka article 15. Tu dois rentrer à la maison 18 heures. Oh, mtafukuzana?
Kuoa ni kuitika kuuza sosisi yenye hautakula yako. Kuoa ni kuitika franga yako igeuke franga yenu. Hakuna mwanamke motakamatia telecommand. Kabibi pita hapo. Cheka. Angalia kugoshi. Oa popi. Me hapana mwanadamu. Mariage kuna marealite, unaweza uza blanketi na kubeba huko usiku. Unaanza fuyo blanketi yako yenye uliuza. Anakuambia kama iko eneo bakie kisu huko pale. Na mnaangalia kwenye mtaishia kesho. Niulizie voisin, ushapana nini juu upokee nini? Kila kitu iko na maana. Hivi tuko présence ya Mungu pendant 2 heures. Un jour mon hôpital utakumbushaka Mungu. Naambia Mungu leo dimanche ningilikuabudu. Leo ningilisifu. Mais leo niko mu hospital. Vile tulisaidiaka mjane ukasaidia yatima, siku yenye hautakuwa mdunia, jamaa yako itasaidiwaka vile vile. Basi apandacho mtu atakachovuna. Vile tu uko nafundishiwa leo, kuna siku utafundishaka watu wengine kwa maisha yako. Apandacho mtu atakachovuna. Mu maisha ya kiroho usiforce vitu vyenye umerite. Kama Mungu, kama huyu Abraham anaweza pana kitoto ya ng'ombe, Mungu natampatia kitoto ya mtu. Eske mwalimu anaeleweka vizuri? Parce maandiko nasema aliye na mwana ana ushuhuda. Hii semaine ni ya baraka. Na mimi nakutakia kitu kimoja, usikosake kitu kwa maisha yako. Vous savez, donner à Dieu, c'est un niveau. Comme mtu kushia hapa mwenye iko na haya ya kusimama atoe 200 francs kikapo, 1000 francs kikapo, 500 francs kikapo, iko na niveau fulani. Comme mtu kushia hapa ukianza naye prière, utakwazika tu. Garçon moi ku Victory zamani ananiambia, oh, apôtre tuombe pamoja. Zamani mu 2008 au 2009 na wazo. Kaambia tuombe pamoja. Nikafanya une heure ya kuomba repentance. Niko naomba msamaha panda une heure, Jehova, Jehova. Yeye sasa mimi nafika ku une heure, yeye akaanza sasa kuniombea ni kati. Mtu anaanza niomba mu maombi. Jehova, ambia mtumishi wako haiko kuomba mingi. Njoo kusikiliwa. Sana mimi aliniomba na mimi nikamrudishia. Kaambia Jehova, tia mtumishi wako mdhaifu nguvu. Mwambie kama iliandikwa mu Biblia tuombe hata saa moja. Manake tunaweza omba zaidi ya saa moja. Akaona vinataka vya kukwazana, akamata Biblia yake akatoka akaenda. Manake maisha ya kiroho, ukipenda kitu ya yulu sana, pandisha niveau. Journée isishake na ukuweka hata 1000 francs kwa mikono ya maskini. Basi kwambie, oh, ukipatia maskini utakuwa maskini. No, no, no. Mkono inayopana iko juu kuliko mkono inayopokea. Journée isiishe na hakuna mjane mwenye alikula juu yako. Mwezi isiishe yenye hakuna yatima mwenye alisoma juu yako. Mwaka isiishe na hakuna kanisa yenye lijengewa juu yako. Ukianza ishi juu ya we peke, kifo inaweza fika na Mungu anasema okay, hata anakufa hakuna vya kusumbuana. Me kama kuko 100 personnes yenye iko naishi juu yako, Mungu anasema huyu akikufa, huyu yatima, huyu mjane, huyu mwaiko pale ataendelea namna gani? Unaona, miaka yako inaweza enea ya kukufa, mekazi zenye unafanyiziaka Mungu. Miaka ya Dorcas ya kukufa ilienea, lakini wajane sawa walionesha manguo. Mungu akasema hapana, sina wajane mbinguni, vile tu bangali kudunia. Angalia, kila mwana tendaka mema hapa, Mungu amuongezee miaka tarehe ya leo. Mungu amuongezee siku tarehe ya leo. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Ya kwanza ili faire traîner changement ya Abraham, accomplissement ya promesse ni ukafiri.
Maintenant il faut qu'on se pose question, nini inaweza kuposer retard kwa accomplissement ya miracle ya Mungu juu ya maisha yangu? Niko naeleweka? Haujui kama kuna mtu mwanaweza lomba 1000 francs na hata kupa 1000 francs. Nipe 1000 francs. Ni vya haya vraiment, sina niveau ya kukupatia 1000 francs, kama hata $100. Na unasema kwa lugha. Mais kuna mtu mmoja ambaye anipatie 1000 francs, anakupatia 5000 francs, anakuambia wende lomba échange. Wende lomba échange niletee 4000 yangu. Nishaona hapa mtu anakuya na $10 mkikapo pa. Anaambia ndatoa 5. Mjikaze munipatie 5. Tellement que mimi na ya maandiko nikamwambia Mungu haiko échanger. Ile lari uende nayo wala uiache pale. Kaangalia akaiacha meroa imupe. Parce que niveau yake iko. Mtu mzima hapanake chakula watu watamaliza. Mtu mzima anapana chakula watu wataacha. Na usikuwe na mesure chakula yako sikiselo kisibatu biko. Kama baraka inakuwa munyumba lazima chakula ibaki. Sasa kuanzia leo pandisha niveau yako ya kupana. Muda wangu naisha, tusimame. Mungu awabariki sana.